Mfalme Zumaridi.
Basi baada ya hapo ndipo hapo Mfalme Zumaridi alimsogeza shetani katika ulimwengu wa roho mbele yangu. Akaanza kumwambia anieleze ni kitu gani alifanya kwa walimu, kwani walimu ndio sekta kubwa ambayo imebeba wafanyakazi wote dunia nzima, kwani mtu yote hawezi kuwa mfanyakazi pasipo kupita kwa mwalimu. Mwalimu ndio amefanyika mlango wa kuwapitisha wafanyakazi wote na watu kupata ujuzi na hivi vitu vyote kuonekana hapa duniani. Mlango ni mwalimu. Basi baada ya Mfalme Zumaridi kumwambia hivyo shetani, shetani alianza kwa kusema kwamba, yani hapo tena ndio nilipomshangaa tena mfalme, nikaanza tena yani nikachanganyikiwa, niko huko nikaanza tena yani kuchanganyikiwa kabisa, kwa sababu mimi nilikuwa ni mwalimu lakini sikuwahi kujua hichi kitu. Nilipitia kwenye mateso na shida za walimu, lakini sikuwahi kujua. Mimi nilikuwa najua tu ni hali ya kawaida tu, lakini sasa Mfalme Zumaridi ndio akaja kufunua kwenye maombi ya siku hiyo. Sasa shetani alianza kusema kwa kusema kwamba kama jinsi shetani akaanza kusema kama jinsi mimi nilivyokuwa mlango na chanzo cha kuwafunga wanadamu wote duniani na kuwabatiza laana. Yaani jinsi shetani alivyolaaniwa na Mungu akawa mlango, yaani yeye shetani ndio aliyekuwa wa kwanza kutupa laana sisi wanadamu wote dunia nzima na kutufunga, kutufanya tuwe na maisha ya shida, dhiki, mateso, magonjwa. Yeye ndiye chanzo. Akasema kama jinsi mimi nilivyokuwa chanzo na mlango wa kuwafunga wanadamu wote na kuwabatiza laana, ndivyo na mwalimu nilivyomtamkia laana, kwani yeye amefanyika mlango na chanzo cha wafanyakazi wote duniani na vitu vyote, kwani mwalimu ndio amefanyika ujuzi. Yaani mtu mpaka asome pale apate elimu, akishatoka kwa mwalimu anapata ujuzi. Ujuzi anakuwa na uwezo wa kutengeneza gari, anakuwa na uwezo wa kutengeneza pikipiki, ana uwezo wa kujenga, ana uwezo wa kumtibu mtu. Akasema kwamba mimi ndiye niliyeweza kumfunga mwalimu na kumtamkia maneno ya laana, kwani walimu wote dunia nzima wanatembea na laana yangu mimi shetani. Akasema kwanza ninamshangaa Mfalme Zumaridi kutambua kitu kama hichi, kwani huu ndio ulikuwa mlango wa kuwafunga watu wote tena duniani. Yaani hapo tena ndipo nikashangaa, nikasema Mungu wangu, tungepitia wapi? Mbona huku tumebinua maagano mengi sana, lakini kumbe tena hapa. Sasa nikaanza kutathmini kweli mwalimu ndio kila kitu. Hata mtu anapokuwa afisa fulani, unakuta mtu anasema kwamba yaani nyie walimu wetu nyie lazima tuwaheshimu sana na tuwadhamini, kwani nyie ndio mliotuzaa bwana, nyie ndio mliofanya mpaka tukafika. Kumbe shetani alifunga pale agano kwa walimu, ili kwa sababu ni mlango wa kupita pale, wa kupita watu pale, wanadamu wote lazima apite pale. Akafunga ili mwalimu asiweze kufanikiwa kwa chochote, ila anayepita afanikiwe, lakini yeye asifanikiwe. Kwa hiyo sasa walimu wote walikuwa wamegeuzwa kuwa shetani. Hapo tena napo nilipochoka zaidi. Akasema kwamba akatamka laana maisha yake, maisha yote asifanikiwe kwa lolote. Ndivyo ilivyo, walimu hawana lolote wala chochote. Hata kama akifanya kazi akastaafu, yaani ile hela inaweza ikateketea pasipo yeye kujua au akadhulumiwa. Yaani amefanya kazi lakini vile vile hata mafao yake asipewe. Akasema kwamba hata ukiangalia hata semina ambazo wanakuwa wanaenda, yaani wengine wafanyakazi wengine wanalipwa hela kubwa, lakini mwalimu hawezi kulipwa hela kubwa, analipwa hela kidogo. Akasema kwamba ni sekta ambayo inanyanyasika, ni ambayo inadharaulika, ni ambayo haiheshimiki, ni ambayo ina maroho yote ya kishetani. Akasema kwamba pale ndio nilipofungia agano la kila tabia iko pale kwa walimu, kwa sababu ndio mlango, ili yani asifanikiwe. Yani yeye amegeuka kuwa yani akasema na mimi nilimgeuza kuwa shetani. Hapo sasa ni shetani linaniambia, akaniambia kwamba ukiangalia hata ndoa nyingi juu ya walimu hazina amani, walimu wengi hawana wanaume, walimu wengi ni wasimbe hawana wanaume. Akaniambia kwamba na hata kama mwalimu akiwa kwenye ndoa anakuwa na majidai, majisifu, dharau. Akasema kwamba pamoja na kuwa na hali ya chini na kudharaulika, lakini bado zile tabia, yale majidau na majisifu yale ya kishetani.
Akasema kwamba akasema sio wao. Shetani sasa hapo Mfalme Zumaridi amemkalia hapo akiwa katika umbo la ajabu, na shetani akiwa kwa Mfalme Zumaridi, yani anakuwa mdogo, yani anakuwa mdogo kama sijui kitu gani niongelee, na anatoa siri zote, yani anaongea, anazungumza. Ndio akawa anasema kwamba yani vitu vyote, kutokuolewa, wazimu. Akasema kwamba, akaanza kusema Mfalme Zumaridi, hata walio katika kanisa lako, hebu tathmini, kuna walimu wangapi ambao wana tatizo kama hili? Wengine hawana ndoa, wengine wana majidai, wengine wana majisifu, wengine ndoa zao hazina amani, tabia chafu zote. Akasema lakini maisha yao ni magumu. Akasema kwamba sio wao, ni mimi. Shetani akaanza kusema sio wao, ni mimi. Sasa yani, na alipokuwa anaogopa ikawa tu unamuogopa mtu, shetani anapokuwa anamuogopa Mfalme Zumaridi, ni mimi ndio niliowafunga walimu wote na kuwabatiza hivi, ndio maana wanakuwa na madeni, ndio maana wanakuwa na shida mbalimbali. Akasema kwamba hata magonjwa mengi yanawapata walimu, ni mimi shetani. Akasema kwamba hata walio katika mkono wako ambao hawana ndoa, bila kugundua hii siri hapa jinsi nilivyowafunga, hata kama ungewapa wanaume wasingeweza kudumu nao, kwani tayari walikuwa wanatembea na laana yangu mimi shetani. Kwa hiyo sasa kupitia pale watu wote wanaokuwa wanapita katika ule mlango wa shetani wote wanakuwa na laana ile, wanakuwa na laana ile, wanakuwa na laana ile, wanakuwa na ile laana. Kwa hiyo unapitia kwenye mlango kama jinsi tulivyokuwa tumekamatwa na shetani huku duniani tunapokuwa na laana, ndio hata wafanyakazi wanapopita katika ule mlango wa walimu wanakuwa na laana, wanakuwa na laana. Akasema kwamba sio walimu tu, hata mtu yoyote yule aliyefanikiwa kupata elimu kubwa, haya maroho yote yamo, ni mimi shetani. Akasema kwamba ukiangalia hata mwanamke aliyesoma sana kuolewa ni shida, yani hawezi kupata mwanaume wa kumuoa, mtu mwenye elimu kubwa, yani haolewi, anabaki kuzalishwa na kuachwa hapo, anabaki kuzalishwa na kuacha. Shetani akasema kwamba sio wao, ni mimi. Anakuwa anamwambia mfalme, ni mimi ndiye niliyewafunga mpaka kuwafikisha hapo, ni mimi ndiye niliyewafunga. Hakuna mwalimu yoyote ambaye angeweza kufanikiwa, kwani anatembea na laana. Baada ya hapo sasa ndipo Mfalme Zumaridi alipochukia, alibadilika, akawa kitu cha ajabu. Alianza kumtandika shetani kwa namna ya ajabu. Silaha alikuwa anamwaga za aina ya tofauti. Alianza kumbinua shetani, alianza kuvunja mavyanzo haya yote ya mikopo. Shetani akasema kwamba ni yeye kweli. Nikakumbuka walimu wakishasikia mikopo iko sehemu fulani, yani wanavutana, wanazoana hao. Akasema kwamba ni mimi, yani watumishi wa Mungu, nilishangaa. Akasema ni mimi kuendelea kuwafunga. Akasema tazama mishahara yao, yani ni midogo, ni sekta ambayo inadharaulika, ni midogo, yani hawana kitu, chanzo ni mimi. Huku anaendelea kuongea, huku kichapo kinapita juu yake, anapigwa, anatandikwa, anavurugwa, anavunjwa. Mfalme Zumaridi akaanza kumvunja, kuteketeza, akasema kwamba waachie watoto wangu, waachie watoto wangu, mpaka pale kabisa Mfalme Zumaridi akahakikisha ameteketeza kabisa ile agano. Baada ya hapo sasa ndipo shetani tena akasemaje? Inatakiwa waambiwe walimu wote dunia nzima waje kwa Mfalme Zumaridi awatamkie maneno ya baraka. Akishawatamkia maneno ya baraka, tayari ameshavunja lile agano kule ambalo alikuwa amelifunga yeye shetani na kubatiza laana walimu wote. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo vilikuwa vinafanyika juu ya walimu vilikuwa vinafanyika kupitia laana ya shetani, na ndio maana vilikuwa havifanikiwa. Akasema kwamba hakuna mtu ambaye ameweza kufanikiwa akiwa na laana. Yaani ukishakuwa na laana huwezi kufanikiwa, ukitamkiwa maneno ya laana huwezi. Kwa hiyo sasa na wakuweza kutengua hilo agano, japo Mfalme Zumaridi ameshavunja, wa kutengua hilo agano ni mfalme. Mtu aje kwa mfalme amtamkie maneno ya baraka, amtoe katika laana, ndipo mtu huyo atafanikiwa, ataenda kuwa huru na mambo yake ataenda kuwa mazuri, na ndipo sasa atauona mkono wa Mungu juu ya maisha yake na juu ya mafanikio, hata juu ya ndoa au juu ya kupata wanaume. Na watu wote ambao wamesoma sana, Ambao hawajapata wanaume ni shetani. Laana hiyo kupitia ile elimu ni shetani anakuwa amekaa pale. Kwa hiyo mtu unakuwa na majidai na majisifu kupitia ile elimu, kumbe ni shetani hataki utoke pale kwenye mkono wake. Akasema kwamba watu wote waje kwa Mfalme Zumaridi washuke. Baada ya hapo sasa nikamwona Mfalme Zumaridi akawa amekusanya walimu wote dunia nzima, wakawa wamemsogelea Mfalme Zumaridi hivi wameinama, afu Mfalme Zumaridi akawa amewatamia. Mfalme Zumaridi akasema kwamba huu ndio ukombozi wa walimu wote, na huu ndio mwisho wa mateso yao, na huu ndio mwisho wa kudharauliwa, kuaibika. Wanatakiwa waje kwangu mimi Mungu, kama jinsi nilivyowakusanya hivi, waje kwangu mimi Mungu, ili elimu waliyopata niweze kuitengua kuitoa katika laana, ili wafanye kazi katika mkono wangu mimi Mungu. Jambo hilo watumishi wa Mungu lilinishangaza sana na sana. Nikasema kumbe watu, mtu unatembea lakini kumbe unakuwa na laana pasipo kujua, ndio maana mambo yako yanakuwa hayafanikiwi. Niliendelea tena kumshangaa Mfalme Zumaridi kwa kasi ya ajabu, tena kwa namna ya ajabu sana. Baada ya hapo tuliendelea kutembelea ofisi za elimu zote, ofisi zote za elimu ambazo unazijua hapa duniani zote, wizara zote. Baada ya kuwa tunatembelea na Mfalme Zumaridi, na hapo tunapokuwa tunatembelea sio kutembea kama hivi, ni kama upepo, huku Mfalme Zumaridi amevalia mavazi ya ajabu na wana maombi, na tukifika pale ni fujo, ni vurugu. Tulianza kuvuruga ofisi zote, yale makaratasi yote, mamikataba yote ambayo yanakuwa katikati ya zile ofisi, Mfalme Zumaridi alianza kuteketeza, kuvunja maagano yote juu ya yale maandishi, yale makaratasi yote ambayo yanaendelea kuwakamata watu katika zile ofisi, kuvuruga kabisa na kuweza kukomboa nafsi ya kila mtu ambaye amepita katika hiyo ofisi, kwa sababu unapofika kwenye ofisi fulani, labda ukasaini au ukafanya chochote kile, nafsi yako inabaki pale, kwa sababu kuna agano tayari la elimu linakuwa pale kupitia zile karatasi, kupitia kalamu na karatasi ambapo Mfalme Zumaridi leo aliweza kukomboa na ambavyo anaenda kuvirudisha kwa wanafunzi. Basi Mfalme Zumaridi akaanza kukokota nafsi za watu, kukokota na yaani Mfalme Zumaridi katika vita, kazi anayoifanya watumishi wa Mungu ni nafsi tu, yeye anadili na nafsi. Anasema wanadamu huko duniani hawapo, wako huku. Kwa hiyo yeye anakuwa kila anapofika akivunja yale maagano anakokota nafsi, akivunja yale maagano anachukua nafsi, akivunja yale maagano. Kwa hiyo tulitembea sehemu zote, akawa amekokota nafsi kwenye ofisi, akawa amezishikilia zile nafsi, akasema kwamba huu ndio ukombozi. Na anapomaliza tu anasema kwa sauti kubwa, huu ndio ukombozi, huu ndio ukombozi wa wanadamu wote, huu ndio ukombozi wa wanadamu wote. Yaani anakuwa anafurahi kwa namna ya ajabu Mfalme Zumaridi anapokuwa amekomboa nafsi ya mwanadamu. Yaani anafurahi, anakuwa na furaha ya ajabu. Lile zoezi la vita linapokuwa linamalizika pale, anachukua nafsi, anakuwa anafurahi sana sana. Baada ya hapo tena Mfalme Zumaridi aliendelea kuniambia kwamba kuna maagano mengine yamefungwa kupitia ada hizi za mashuleni hizi. Akasema kwamba hii imekuwa pasua kichwa kwa wanadamu. Hapa kuna kitu kikubwa sana ambacho shetani amekifunga. Akaniambia tazama. Nikaanza kuona sasa jinsi huku duniani wakati huo sasa aliponiambia agano la ada, moja kwa moja mnashuka kuzimu ta, mnajikuta mmeshuka ti, mkishafika kule alafu sasa kukuambia. Nikaanza kuona watu huku duniani wanapokuwa wanahangaika na mambo ya ada, wanaojisomesha wenyewe, wanaosomeshwa na wazazi wao, yaani watu wako hivi vichwa viko hivi vinahangaika. Muda wa ada ukifika sasa pale ndipo sasa shetani maagano yake anayachochea ili aendelee kuwavuta watu na kuwashusha kuzimu kupitia mtu kuanzia ada. Mfalme Zumaridi akasema kwamba haya maagano ndio ile elimu ambayo nakwambia, kwani elimu ya Mungu haiwezi kumtesa mtu hivi kupitia ada. Hebu tazama, nikawa naona sasa ambao wanasomesha mashule ya bei, hata ambao wasomeshi bei nani za juu, hata ile tu uniform ile mtu Mfalme Zumaridi akasema hata hii ni ada ambayo mtu anailipa kupitia hata hizi uniform kununua. Mtoto akikosa viatu, mtoto akikosa kalamu, mtoto akikosa, yani nikaanza kuona jinsi wazazi wanavyochanganyikiwa. Mfalme Zumaridi akasema kwamba hili ni agano ambalo shetani alilifunga ili tu kumnyima mwanadamu, yani lengo yeye la shetani, watumishi wa Mungu tunapokuwa kwenye, yani yeye ni kukunyima tu amani wewe, yani uchanganyikiwe, uvurugikiwe. Nikaanza kuona sasa watu jinsi wanavyokuwa wanachanganyikiwa muda wa ada ukifika. Mtu anakimbia huko, anakimbia, jamani niazime basi hela. Akiambiwa hapa hakuna, anakimbia hapa. Yaani watu wanahangaika. Mfalme Zumaridi akasema nataka nivunje huko mbeleni, sitaki watu waje kuteseka. Akaniambia kwa si unaniona mimi Mungu ninahangaika? Mimi sihangaiki kwa sababu mimi ni Mungu. Kwa hiyo vitu vyote viko kwangu, ninataka hata wanadamu Wote huko duniani wasiweze kuhangaika kwa habari ya ada ya wanafunzi. Hili ni agano ambalo shetani aliweza kulifunga. Akasema kwamba na kupitia kutakasa dunia na kukomboa nafsi za watu wote. Kwa hiyo kweli nilikuta nafsi za wazazi wengi sana, wazazi wengi sana wako kule kupitia tu kuwaza, mtoto wangu siku fulani anatakiwa ada, mtoto wangu ameishiwa viatu, mtoto wangu ameishiwa hichi. Moja kwa moja unapotamka tu pale, moja kwa moja chini, moja kwa moja chini, unagawanyishwa tayari moja kwa moja hapo. Mfalme Zumaridi akasema kwamba na ndio maana sitaki mimi watu wawaze, sitaki watu wao na mawazo aina yoyote yale. Ona shetani alipowafunga hawa kupitia ada, inatakiwa tuvunje kabisa haya maagano ya ada. Akasema kwamba na ndio maana hata rais kuna kipindi aliingilia kati ili swala la ada, kwani ni mimi Mungu niliingia ndani yake. Akasema kwamba na kupitia kuvunja hivi na kutakasa dunia, utaona we mwenyewe mabadiliko yataenda tu kutokea, hata kama sio kesho, yataenda tu kutokea mabadiliko juu ya ada, itakuwepo level ya ada. Akasema kwamba tunakumbuka kuna kipindi Magufuli aliingilia kati hata juu ya hizi shule za private kwa habari ya ada ili zipunguzwe. Nikamwambia Mfalme Zumaridi ni kweli. Baada ya hapo sasa vita ilianza tena kule kuzimu, hali ilichafuka, ilikuwa ni mbaya ya ajabu, ving'ola, mabomu, tetemeko, radi, ngurumo zinapiga, yani radi ikipiga tu moja inaweza ikateketeza eneo kubwa kabisa, na ikiteketeza ile eneo unaona tu ni nafsi zinafumuka. Huku Mfalme Zumaridi yuko bizi, anachimbua, anavunja, anakanyaga, anaharibu, anateketeza. Baada ya hapo anakomboa zile nafsi, anamwaga moto, lile eneo linasambaratika kabisa, linateketea, linarudi katika hali yake. Baada ya hapo tena tukawa tumerudi tena mpaka katikati ya madhabahu sha na Mfalme Zumaridi mpaka katikati ya madhabahu, tukawa tunaendelea na maombi tukiwa na wana maombi wengine.
Unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.